Wanauliza umemtendea nini? Tangu uokoke umemtendea nini? Wanauliza umemtendea nini? Tangu uokoke umemtendea nini?
Baba wetu wa mbinguni, jina lako Yesu litukuzwe Baba. Baba wetu wa mbinguni, jina lako Yesu litukuzwe Baba. Yawe Yesu Baba, ulimtuma Masia Yesu aje kutukomboa Baba, jina lako Yawe. Oh, Baba Yesu, oh, Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Yesu, oh, Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Jina lako Yesu likapewe sifa, jina lako Yesu nalipewe sifa Baba. Jina lako hakika nalipewe sifa, jina lako Yesu litukuzwe Baba. Yeah, Yesu.
Kwa Israeli tunasema asante. Naamini ya kwamba Mungu, kila jambo linapofanyika ni kwa kusudi lako Bwana. Jehova, nimepata kibali mbele ya mtumishi wako, hasa katika wakati huu Mfalme, kupea watu wako neno lako Bwana. Yesu, naamini ya kwamba mimi ni mwanadamu tu ambapo sina la kusema, lakini neno lako lasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi ya kwamba utamwaga mafuta jinsi ulivyomwaga mtumishi wako Haruni. Jehova, teremsha hiyo mafuta ikapate kibali, hasa katika neno ya siku ambayo nitatoa sawa katika mahuu. Mungu katupe neema na kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naamini ya kwamba tunapotoka mahali hapa katika mji hili, kuna nguvu na miujiza inaenda kufanyika katika hili kanisa. Naamini ya kwamba kuna nguvu inaenda kuitenda kasi kwa utukufu wako Adonai. Nashika kila maroho na kila anga ambayo zimeshika anga hili Bwana, isipate nafasi kwa ajili ya hii madhabahu ambayo imejengwa mahali hapa Mfalme. Wacha hii madhabahu ikafanye kazi kwa utukufu wako Adonai. Mungu wangu, naamini ya kwamba utatenda. Wewe ni Mungu unayetenda isiyotendeka kwa wanadamu. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Kwa Kristo Bwana wetu tumeomba hata kuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Saidia mimi kusema amen.
Amen.
Hiyo ndio kasi yangu, napenda tu hivyo. Unisaidie tu kusema amen, sababu naamini Kristo kwa mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Pastor Dismas Tadea, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ninatoka sehemu za Oljujuri. Niko na mke, niko na watoto. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na mke, niko na watoto. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nashukuru Mungu kwa neema yake kunipatia kibali siku ya leo kuja kushiriki pamoja na mtumishi ambapo ni askofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati huko nyuma alikuwa ananialika nikuje kanisani, lakini sikupewa hiyo neema ya kukuja. Haleluya.
Amen.
Wakati ilikuwa last Sunday nilipokuwa kanisani, wakati bado tukuomba, nikaona Roho wa Mungu inanielekeza nikakuja kushiriki mahali kule. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimepatikana katika hii ibada. Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu akuna kusudi na lengo na kila jambo kwa maisha ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Wakati nilipokuwa barabarani nikasema, Mungu, ninaenda mahali pale, yamkini watanipea nafasi nikanene neno lako, nitasema nini? Nilipokaa kwenye pikipiki nikapewa ujumbe. Sema amen.
Amen.
Ambapo iko katika kitabu cha Isaya ikiwa ni mlango wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Na kabla sijaenda mbali kuhusu mambo na Isaya, Isaya Biblia inasema ya kwamba alikuwa amezaliwa na mama na baba wakiwa katika ukoo. Ndiposa mahali pale Biblia ikasema ya kwamba Isaya alizaliwa na wazazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo pia mahali umetoka wewe umezaliwa na wazazi. Haleluya.
Amen.
Halafu katika hali ya kuzaliwa Isaya, katika hali ya kuzaliwa kuwa mtoto wa mama na baba, Isaya pia tena alizaliwa katika kazi ya Mungu pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa nabii, na katika kukuwa nabii alikuwa anafanya kazi ya Mungu, lakini kuna kitu ilikuwa inamzuia Isaya kumuona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo wakati unapokuja kwenye kushiriki neno la Mungu, kuna baadhi za vitu ambao tumebebana nayo katika kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua nimezoea kuhubiri nikitembea. Leo nimefungwa, sijui nitatoboa kweli. Haleluya. Yaani kuna vitu unaweza bebana nayo ukikuja katika huduma. Unaweza kuwa mchungaji, lakini unaweza kuwa na vitu ambavyo imebebana na wewe. Unaweza kuwa muombezi, lakini kuna baadhi za vitu bado imebebana na wewe. Lakini leo nimekuja katika hii madhabahu waambie ya kwamba inatakana Hosea akufe.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Somako katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema namna gani? Unajua kwetu huko tunapenda watu wasome Biblia. Siwezi hubiri na kusoma na wewe uko hapa. Utajuaje wewe pia inatakana kesho usomee mtu mwingine pia?
Yes.
Amen.
Amen.
Nikisema chapter kuna watu wanatakana wafungue wasome.
Yes.
Haleluya. Hapa si dini, dini ndio wako na sheria.
Yes.
Kuna watu wametengwa kusoma Biblia.
Yeah.
Wewe unataka ubebe na Biblia ukija kanisani. Bwana asifiwe. Wapi unduka kasomee Isaya?
Isaiah.
Isaya mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Tutaisoma.
Hey.
Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amosi aliyeona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotham na Ahaz na Hezekia wafalme wa Yuda.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba haya ndiyo maono Isaya aliona. Unajua katika maisha ambayo tunaishi, mtu akikosa maono hakuna huyu mtu maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza jaribu kung'ang'ana kufunza mtoto, na mtoto kama ana maono, huyu mtoto hawezi maliza shule. Sema amen.
Amen.
Unaweza ng'ang'ana kukuja katika kanisani, huna lengo ya kukuja kanisani, hakuna kitu itakusaidia. Sema amen.
Amen.
Lakini Biblia leo inatuambia ya kwamba Isaya alikuwa ni mtu aliona maono. Wewe pia wakati unapofanya kazi yoyote ile, maono gani uko nayo? Sema amen.
Amen.
Maono ni kitu mzuri, inasaidia mtu kujua kitu iliyoko mbele. Inasaidia mtu kuona ya kwamba hii ni mazuri, hii ni mabaya. Haleluya.
Amen.
Licha ya Isaya kuzaliwa katika damu ya wazazi wake, alibebana na mambo ya ukoo yao katika kanisa. Unapata leo wewe umeokoka, kuna baadhi za mambo umebebana nayo kuleta katika madhabahu ya Mungu, yaani huna hujafunuliwa bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia leo inatukumbusha ya kwamba kuna mtu anatakikana kufe ndio upate nafasi ya kumuona Bwana. Songa kwa chini, nasema ni ndugu wangu mchungaji.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana yake, bali Israeli hajui, watu wangu hawajui.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko mahali pale inasema ya kwamba sikieni watu wangu. Leo sisi tumekuwa watu tunasikia neno la Mungu usiku na mchana, lakini ukipata matendo yetu hatutendi vile neno inaongea. Tunashiriki mambo zingine katika dhambi. Leo wakati mhubiri anapohubiri unasema ya kwamba hii mahubiri ya fulani, kwa sababu uliona jana akafanya usharati, na wewe pia ulikuwa unafanya yako kama umejificha. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajidai ya kwamba wewe hujatenda, lakini leo Biblia imetuambia ya kwamba sikia haya maneno. Mungu anasema nini? Anasema hapo chini tatu ikisema namna gani? Angalia punda Anajua bwana wake. Bwana wako ni nani? Yule mwanaume mwenye amekuoa, bwana wako ni nani? Punda anajua bwana wake. Punda anajua sauti ya bwana wake. Leo sisi kama washirika hatutaki hata kusikia sauti ya wachungaji wetu, hatujui sauti ya mchungaji wako, hujui. Hujui sauti ya mshirika yako wakati anakuja kugonga mlango wako saa 4 na usiku. Unasema mapepo zimekuja kwangu. Kumbe mshirika amekuja na shida. Hujui sauti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya alipofanya Hosea akakufa, ndiye Isaya akamuona Bwana. Kuna baadhi za mambo itakani kufe kwako. Hiyo roho ya ubinafsi itakani kufe. Hiyo roho ya kiburi itakani kufe. Hiyo roho ya hasira itakani kufe. Hiyo roho ya kubebana na vitu ya kwenyu itakani kufe, ndio umuone Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Biblia inatukumbusha ya kwamba hata punda anajua bwana wake. Leo sisi tumesahau huyu Mungu wetu. Ndio maana mambo haya yote yametupata. Kansa inakutuijia, ukimwi inatuijia, kila uchafu yote inatuijia mpaka walio kanisani. Na neno la Mungu linasema ya kwamba mtu wa kwenye akigafilika, iteni wazee wa nini? Wa kanisa, wakimwekea mkono anapona. Leo uponyaji hakuna kwa sababu umeshindwa kuona. Huna maono. Wakati mtumishi wa Mungu anapokabidhi mkono, hujaamini. Unasema ya kwamba wacha tu niombee, lakini kuna nabii yangu nitaendea jioni. Sema amen.
Amen.
Kama vile wanaabudu saa hizi Ezekieli. Mtu anakataa kutoa sadaka kwa hii madhabahu, anatuma sadaka kwa Ezekieli. Haleluya.
Amen.
Lakini shida ikikuwa kifo kifikia, askofu ndiye anazika yeye. Ule haonekani. Hana maono. Wakisema tuchange dirisha ya kanisa, anapotea, haonekani. Baada ya watu kuchanga ndiye anakuja sasa. Imeshanunuliwa. Oh, nimeshapona. Huyu ni mtu wa maono kweli? Hana. Nataka hosia ya kutotoa ikufe kwako. Kuna roho ya kutoa katika madhabahu. Tunatoa kwa zile madhabahu zingine, lakini kwa madhabahu ya Mungu hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini usiporuhusu Hosea kufe, maisha yake itakuwa hatarini. Ukiangalia hiyo kitabu hapo chini, inaongea mambo za hatari peke yake. Ndio ukiangalia katika kitabu cha Juni inasema ya kwamba nyakati za mwisho watu watakuwa na moyo mgumu, watu watakuwa watu wenye kujipenda, watu watakuwa ni watu wenye kiburi. Lakini Mungu akasema ya kwamba kuna siku itafika nitafungua ardhi na kumeza wengine kama kina Kora. Wewe jiringa tu kwa hiyo mali ambayo uko nayo, umekataa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajidai ya kwamba uko na Mungu sawa, lakini ukiangalia miungu ambayo unatumikia, kuna wengine wanakuja kanisani wako na miungu yao, hajaacha. Ndio maana hujaona Mungu. Unataka leo upeleke ujumbe na kuambia mtu ya kwamba Mungu amenituma, utapona na mtu anapona, lakini leo huna hiyo nafasi kwa sababu kuna hosia ambao bado umeficha. Unajua babu yangu alikuwa anafanya hii maneno, lazima hata kama niko kanisani siwezi tupa, hata kama niko na Biblia siwezi tupa hii ya kwetu. Hiyo itakumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unapata leo wakati boma inapofanikiwa kuna mtu mmoja anakufa kwa hiyo boma, labda mama ama baba, lakini wenye wanakufanga sana wengi sana ni wa baba. Sababu gani? Hana maono. Unajua wamama wao wanabadilishaga akili yao rahisi kila wakati. Leo anageuka, kesho akiona maisha fulani anafurahi, kesho akiona mbaya pia anaingia hapo. Lakini mzee anaangalia tu na kuangalia, boma yangu imeisha. Hii mtoto driver atatoka kwangu kweli? Daktari atatoka kweli na hii maisha yangu? Lakini mama ako na matumaini usiku na mchana. Ndio maana unapata wamama wamekuwa wengi, sisi wazee tumeenda. Tusa tuna maono. Uko naishi maisha ya kubahatisha. Hata huko katika ndani ya Kristo hujaamini ya kwamba Kristo anaponya. Sema amen.
Amen.
Wakati Isaya alipojua ya kwamba lazima Hosea kufe, ndiye Isaya akamuona Bwana. Wewe leo unashiriki tu dini, bado hujamuona Bwana. Nataka nikuulize swali kwanza. Siku yako ya mwisho ya kufunga ni siku gani? Kama unataka kumuona Bwana, siku ya mwisho yako kufunga ni siku gani? Unajaza chakula kwa tumbo mpaka Mungu atafanya chakula kuwa sumu kwa tumbo yako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Yeremia 9 inasema hivi, tafanya chakula ikuwe sumu ndani yenu. Ndio maana unapata leo anasema chakula zimekuja, kila kitu imekuja kwa boma, anasema usikule maragwe, usikule nyama, usikule nini. Eh? Bwana asifiwe. Kwa sababu umeshindwa kumuona Bwana.
Amen.
Ule mtu mwenye amemuona Bwana, Biblia inasema ya kwamba atakula kwa imani na Mungu atatakasa. Utakula kitu cha kufisha, hawezi kukudhuru. Lakini leo watu wanaogopa mganga. Hata mchungaji pia paka anaogopa mganga. Engolo, ededengo, huyo ni hatari sana. Haleluya.
Amen.
Lakini ilifika wakati fulani baada ya Isaya kubali Hosea kufe, Biblia inasema ya kwamba ilifika Isaya akaenda kumwambia mfalme ya kwamba wewe utakufa. Ukisoma Isaya 38, aliambia mfalme nani?
Hezekia.
Mfalme Hezekia. Wewe leo kama mchungaji unaweza tumwa kwa Uhuru kuambia Uhuru Ruto ya kwamba hii maneno ambayo unafanya Mungu amesema ya kwamba ni mbaya. Unaweza ambia, hata ukipewa hiyo maono huwezi enda. Unasema ya kwamba nitawawa. Lakini kama nguvu za Mungu na Mungu amekutuma, hiyo ujumbe unataka ufikishe mahali pale na Mungu atatenda. Na lazima ukuwe na uthibitisho ya kwamba kama Gideoni alimwambia Mungu, kama unataka nipindue madhabahu za baba yangu, ishara gani inaonyesha ya kwamba uko pamoja nami? Akasema ya kwamba nitaweka ngozi nje, nikipata umande nitafanyaje? Unisaidie, nikipata umande nitafanyaje?
Utajua uko pamoja nami.
Najua uko pamoja nami.
Yes.
Ninaweka tena hiyo ngozi, sitaki umande patikane katika ngozi. Na ilifanyika hivyo.
Yes.
Wakati Mungu amekupatia ujumbe na kupeleka mahali, taka uulize Mungu, nikienda mahali pale huyu mtu atakuaje? Mungu atakuambia kwamba huyu mtu atapona, na ukweli atapona. Yesu alipoendea Isaya, wakati Isaya aliporudi baada ya kukufa kwa Hosea, Isaya aliporudi hatua kidogo, Roho wa Mungu ilimwambia tena, rudi, ambia huyu mtu amegeuka ukutani, masiku zake zimeongezewa miaka 10 na ngapi? Miaka 15. Tuko na mchungaji kwetu huko alikufa. Wakati kukufa watu wakalia masaa kama 5, jamaa akafufuka. Hapo mpaka sasa hivi. Sema amen.
Amen.
Na ni mzee, ako kama ni miaka kama anasaidia afikisha 100. Alipigana vita ya pili ya ulimwengu. Anafikisha miaka kama 100. Bibi yake mwenye alikuwa mzima ametangulia kukufa na yeye baada yako. Sababu amemuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Chini yake nasema ndugu mchungaji.
Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mizigo wa uovu, uzao wa matenda mabaya, watoto wanaoharibu wamemwacha Bwana, yamedharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa na sasa hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa miguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machimbuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikusongwasongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, naye ni ukiwa kana kwamba umeangamizwa na wageni.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia 7 inasema hivi kwa Kiingereza. Inasema hivi, your country has been desolated. Your cities are burnt with fire. Your land, the strangers devour it is in your presence, and it is desolated, has overthrown by the strangers. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji Askofu Moyale, angalia sasa anahubiri injili hapa. Ni mwenye ardhi. Ha? Ni mwenye ardhi. Ni straight. Mungu amechoma hapa ili mtumishi wake akuje kumiliki mahali hapa, ili akafanye kazi mahali hapa.
Nataka nikuhatarishe mtumishi wa Mungu. Unajua ya kwamba kuna mamlaka ambao ilikuwa katika hii ardhi. Usipoiona vizuri katika ulimwengu wa kiroho, chunga sana isizamishe uzao yako. Sema amen.
Amen.
Wakati nilipohama katika uzao wa baba yangu, nilionyeshwa mahali ninahama imejawa na usharati. Nilianza kukabiliana na usharati. Nikaambia Mungu ya kwamba watoto wangu wasiteke nyara na hii usharati. Unajua kuna mamlaka ya ardhi pia inaweza anza kunena. Inashika mgeni. Wanasema ya kwamba mbona huyu pia ametoka mahali pale, watoto wake wamekuwa hivi, maisha yake imekuwa hivi, alikuwanga vizuri, leo ameangamia. Amekataa kufanya usia ya mahali hapa kufe. Fanya usia mahali hapa kufe. Anza kutubu kwa ajili ya hii ardhi ya apate kibali machoni pako, ili Mungu aruhusu moto wake akuja chome zile zote zilikuwa inatawala mahali hapa, ndio utamuona Bwana. Sema amen.
Amen.
Unajua kuna wanawake wengine wameoleka, lakini bado hajaona huyu kama mume wake. Kuna mwenye anaona ule rafiki wake mwenye alikuwa naye, Hosea bado yuko anafunika yeye akili. Wakati chumi inakosekana kwa huyu, anaanza kufikiria huyu siku hizi ni driver, anapigia simu, hello dad. Unajua nakumiss, kumbuka miaka zetu tukiwa vijana, si unitupe kwa kitu pia ninunue chumvi. Sasa huyu ni mtu mwenye amejua Mungu kweli? Huyu ni mtu mwenye anataka kutumika katika kazi ya Mungu kweli? Hawezi. Hajaua Hosea. Anapoishi na huyu anaishi tu, lakini akili yake haiko mahali pale. Ndio unapata ndoa zingine zinatengana leo. Ndio unapata mama anatupa mtoto kama ule na kuacha na kwenda. Hajajua ameoleka. Hosea bado anamtawala maisha yake. Kuna baadhi za mambo zingine nataka nikufe ndani ya maisha yako, ndipo uanze kutumika katika kazi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unang'ang'ana tu katika maisha ambayo unaishi kusonga hatua, lakini unapata unavutwa chini kwa sababu hiyo jina ambayo imeitiwa hakusoma mpaka form 4. Na katika hali ya wokovu uko tu, hujaanza kukemea na kukataa hizo madhabahu za kutosoma. Hilo Hosea ambayo imekufunga na kuambia kwamba jina yangu niliitiwa hakufika form 4, lakini Mungu nakutabiria kwa jina la Yesu, kwa sababu nimekujua nitafika form 4 na form 4 utafika. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba watu wangu wamenikataa, walio wangu wamenikataa. Neno inanena maneno haya. Unaweza ishi ndani ya neno la Mungu lakini umekataa Mungu, kwa sababu watu wako na ushuhuda wetu kama watu ambao wameokoka. Wanaweza sema ya kwamba baba ni mzuri lakini mama. Wengine wanasema ya kwamba mama ni mzuri lakini baba. Ndio unapata boma nyingine, ukiona ile boma umbwa hawezi karibisha baba, ujua baba ni mbaya sana. Lakini ukipata ile boma Mungu anakuja kukaribisha na kurukia baba hivi. Hiyo boma mzee ako sawa na watoto wake pia ako sawa. Sema amen.
Amen.
Turuhusu Hosea kufe ndani ya maisha yetu. Turuhusu masengenyo kufe ndani mwetu. Turuhusu uganga kufe ndani mwetu. Turuhusu madhabahu za kale ikufe ndani mwetu. Ndio maana Mungu atapata nafasi ya kuweza kujaza hii madhabahu. Sema amen.
Amen.
Wiki mpaka wiki hujakanyaga hata kuomba kanisani, na unajidai ya kwamba ni mshirika. Tena unasema ya kwamba ninalinda dini yangu. Hakuna siku mai kanyaga mahali hapa na kuinua mkono kuambia Mungu, kumbuka watu wa Sere hawakuwa wanajua Mungu. Leo Bwana niko mahali hapa kama Isaya, nikiinua mikono zangu juu, nataka Hosea mahali hapa ya ulevi akufe, Hosea mahali hapa ya uganga akufe, Hosea hawakuuza nini yote akufe. Hujai tamka. Haleluya.
Amen.
Songa huko chini nasema
Na binti Sayuni amewachwa kama kibanda katika shamba la mzabibu, kama kipeni katika shamba la matango, kama mji uliohusuriwa. Kama Bwana na wa majeshi asingetuachia mabaki machache sana, tungekuwa kama Sodoma tungefanana na Gomora.
Na Gomora. Gomora.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe toa sauti yako bwana. Haleluya.
Amen.
Usifanyie kiburi neno la Mungu. Haleluya. Kuna wengine wako hospitali hawezi amuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukicheza tutakufa kama Sodoma na Gomora.
Yeah.
Na hiyo ndio dhambi ambayo inatawala ulimwengu siku ya leo. Sababu usharati iko juu, ulevi iko juu, maangamizi inakuja.
Yes.
Utapona wapi? Utapataje kupona usipojali wokovu ya namna hii iliyoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo? Utapataje kupona? Unajua maneno ambayo watu wanakupangia, usipoona katika roho utaangamia. Sema amen.
Amen.
Kuna wengine wameanza kunena kusema ya kwamba siku hizi ameanza kuwa na kiburi, pesa zimeingia kwa boma. Kumbe kuna mamlaka zinanena inataka kukuangamiza. Kuwa katika roho, ona kama Isaya. Wakati anakuja ujumbe ya kukuangamiza, unakuja unaenda na ujumbe ya kupelekea mtu ya kwamba pone. Hiyo mtego unahepa. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja mhubiri alikuwa anahubiri, nikapita barabarani. Akasema ya kwamba nyinyi mliopita barabarani, msikieni neno la Mungu. Unajua ukikaa hapo kusikia neno la Mungu kwa hii crusade, kuna ajali ilikuwa imeandaliwa mbele yako, haitakupata. Nilibaki. Baada ya kubaki, baada ya mahubiri kuisha, Roho wa Mungu aliniambia kwamba kama ungetangulia wewe ungegongwa mahali pale. Kuwe na macho ya kiroho, macho ya kiroho ya kuona.
Yeah.
Sema Bwana asifiwe.
Amen.
Inasema ya kwamba binti Sayuni, inaongea binti Sayuni. Unajua binti ni kitu mrembo. Angalia usoma kwa 18, nasema nini?
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Haleluya.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Na kwa kama mkubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Haleluya.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kimenena. Kinywa cha Bwana kimenena haya.
Haya.
Wakati unakataa kutunza bwana wako, kuna mrembo mwingine mahali ana meza mate kwa ajili ya mwanaume. Mpaka itafika wakati fulani unatamani mwanaume akuje kwa boma, hutamuona. Kwa sababu kinywa cha Bwana kimenena. Umekuwa na roho ya dharau. Mwanamume anakuja na karatasi mpaka kwa mlango, bado uchukue hiyo karatasi unatuma watoto. Kwana maintongi liweka na maintonga belo. Si mwanamke wake anataka nikaribishi. Natuma watoto, baba yenu amekuja, chukueni vitu vya baba yenu. Wewe unakaa tu na mimi nimechoka katika hali ya kutafuta. Sasa nitatulia namna gani? Kesho nikipata ule mwenye anasema ya kwamba karibu sebo, sitakaribia mahali pale.
Ndio sana.
Utaanza sasa kulia na kuomba Mungu. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nikapata huyu mwanamke alikuwa anamdharau bwana wake. Nikahubiri, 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 baadaye akaambia mchungaji wake, akasema ya kwamba kwani mchungaji aliona mambo yangu? Mimi ndio mtu nilikuwa nadharau bwana wangu sana mpaka bwana akaoa bibi mwingine. Hiyo ni panga ya Bwana imekukujia. Biblia inasema ya kwamba njooni sasa tusemezane. Wakati unataka kuwa mtu wa maono, kuwa mtu wa kusemezana. Wakati umeona umegafilika, ambia kwani pole ndugu wangu nisamee, bwana wangu nisamee, nimetamka pasipo kujua. Mume pia anarudi chini na kuona ya kwamba kumbe mke wangu hako vizuri. Wewe pia mwanamume, wakati umeona ya kwamba umefanya dhambi, usiende juu, jaribu pia kurudi chini, ndio ndoa inasimama. Sio kupiga teke na kusema ya kwamba toka hapa, utaweza kulea watoto. Ndio unapata leo watoto wengi wanakula chapati kila jioni malaba, wamekataa hata kuoa. Mpaka leo wazazi wengine wanaelekeza watoto wao washike pesa kuliko kuoa. Wewe ni mtu mwenye maono, utapata wajukuu wapi? Wewe soma tu, hata ukipata kazi yako utarudi kunitunza nyumbani. Angalia ujinga yako mzee. Wewe ni mtu wa maono. Mtu wa maono anaelekeza mambo mazuri yafanyike. Wakati mtoto anarudi kwake na bwana amekosana, anaita tusemezane, tuongee. Na kuambia kwamba kijana, huyu msichana amekosa, wewe msichana rudi kwako. Sio wewe kusema ya kwamba wewe jenga hapo. Kama wewe pia babaka alikuambia, akaambia bibi yako ujenge, ungekuwa unaishi mpaka sasa hivi. Kuko umekufa. Mtu mwenye maono anaona mbele. Sema amen.
Amen.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba njooni tusemezane. Unajua kusemezana ni ile hali mtu amekosa anatakia kumrudia Bwana.
Ikaongeza mahali pale ikasema ya kwamba hata kama dhambi yako ni nyekundu kama damu, nitasafisha ikuwe nyeupe kama pamba. Mahali ingine Biblia inasema hivyo. Hiyo inasema namna gani?
Kama theluji,
Kama theluji. Ingine inasema kama nini?
kama bendera zitakuwa kama sufu.
Kama supu. Umeona? Sasa wakati mtu anapokubali kusemezana, kuna uhusiano inaingia kati. Inapata watu katika hali ya kutengana, wanarudiana. Unapata maisha ambayo ilikuwa inataka kubomoka inajengeka tena. Haleluya. Naamini kwamba hilo ndilo neno la Mungu ambapo Mungu alikuwa amekusudia kwa wakati huu. Naamini kwamba askofu ametoka nje. Wacha niinue mkono wako juu tuseme Mungu asante. Unaweza pata sauti yako mbele, simama, mwambia Mungu tu jambo. Ambia Mungu tu asante. Ambia Mungu tu asante. Semako tu jambo mbele za Bwana kwa ajili ya neno lake. Baba, tunakuheshimu, tunakupa sifa na utukufu Mungu wa Israeli kwa ile sauti ambayo Bwana umenipatia kibali hasa katika madhabahu haya. Naamini kwamba tumeneno lako Mfalme, kuna baadhi za mambo itakani kufe ndani ya maisha yetu ili tukaweze kuiona nguvu zako zikifanya kazi ndani ya maisha yetu ya Jehova. Neno lako lasema ya kwamba e Bwana, unatuita Bwana tukasemezane mbele zako, tukaombe msamaha mbele zako, tukaokoe watu wenye rehema mbele zako, ili tukaweze kuipata kibali ya utakaso mbele zako Mungu wa Israeli. Naamini ya kwamba kuna jambo lisilowezekana machoni pako Yesu, bali tunakuomba Roho Mtakatifu aweze kututia imani na kibali na uwezo na mamlaka ya kuweza kuiona yaliyofichika. Kuna mengi yamefichwa kwa ajili yetu Bwana, kuna mengi inanena kwa ajili yetu Jehova Jireh. Usitusaidie Bwana tukaweze kuiona jinsi mtumishi wako Isaya alivyoona Bwana. Aliona ya kwamba Hosea imemzuia kumuona Bwana. Wakati Hosea alipokufa, Isaya alimuona Bwana. Najua kwamba katika siku ya leo kuna Hosea ambayo inatawala madhabahu haya. Jehova akafanya hiyo Hosea ikakufa Jehova Jireh. Yamkini kama ardhi hii kuna maneno iliyonenwa kwa ajili yake mfalme, ambapo kanisa isijengeke mahali hapa Jehova. Imeanza kuikataa kazi yako sasa katika siku ya leo, na isimama mahali hapa mfalme Jehova, nikifanya huyo Hosea akakufe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukapanue kazi lako katika mji hili, neno lako Bwana likapande mahali hapa likafanye kazi, watu wako wakapate miujiza na ishara katika madhabahu haya. Neno lako Bwana likainuliwe Jehova, kwa sababu utatenda kwa utukufu wa Adonai. Twakupa sifa na utukufu Simba wa Yuda. Hakuna jambo lisilowezekana machoni pako Yesu. Baba, tunasema asante kwa uwepo wako, tunasema asante kwa neno lako Yesu, tunasema asante kwa nguvu zako Mungu wa neema, tunasema asante.
Oh yes, Lord.
Naamini ya kwamba kuna jambo lisilowezekana machoni pako Yesu, bali tunakualika nguvu za Roho Mtakatifu likatupe neema maishani mwetu Jehova Jireh, tukaweze kuinenda kulingana lako Mtakatifu Mungu wa Israeli, isije panga yako katuijia ndani ya maisha yetu Mfalme. Panga yako ni kali, e Mungu wa Israeli. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme mwenye enzi, mkombozi wa Israeli. Baba, tuamini ya kwamba utatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Kwa Kristo Bwana wetu tuomba na kuamini.
Amen.
Askofu.
Kusema majina yangu pia, kwa sababu unajua kuna wazee wengine wanaogopa, wanasema mimi mzee nisimame namna gani? Na kuna wengine wanasema mimi sio mzee na yeye ni mzee. Akipatana sasa na dada kama ule kwa njia, anasema dada anasema mzee, Bwana asifiwe. Anasema mimi ni mzee ya wapi? Wewe unanieleza nini hiyo? Lakini yeye ni mzee. Amen. Mimi kwa majina kwanza ninaitwa James Okware Epret. Na pia mimi natoka Koruma hapa chini. Sasa sio Koruma kwa shule, ni hapa mahali Bishop ako na familia yake, atakuwa na familia yake hapo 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 tu, sio mahali pengine. Unajua wakati Bishop atakuja hapo, wewe unasema kwani Bishop alitoroka hapa, alikimbia wapi? Ni hapa. Amen.
Amen.
Mimi Ninakaa sehemu za Nairobi, Kibera. Mimi nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuokoa mimi mzee, nikikuwa na hii umri yangu pia, nikikuwa namna hii. Mimi I should be boasting myself kwa sababu baba yangu ule wa mbinguni ananiangalia.
Amen. Amen.
Amen. Hata kukuja hapa kama ni bure, hata sijui singekuwa niko Koroma saa hii, ningekuwa niko Nairobi. Lakini mimi nilipata shida, na sio kwa mpango yangu, sio kwa mpango ya mwanadamu, lakini kwa mpango ya Mungu. Msichana yangu, my first child, alikufia kule Saudi Arabia, na nilikuwa hapa last year December, niliingia pa tarehe 2, nikatoka hapa tarehe 14. Kufika Nairobi, mama ya kwangu akanieleza mtoto wetu, msichana wetu mkubwa, yeye ni mgonjwa, sio ati aliuawa na watu, hapana, yeye alikuwa mgonjwa. Sasa akanipatia mimi simu, nikaangalia kweli amepewa madawa, amedungwa sindano ya maji, lakini maji haitembei. Kufikia tarehe 16 mimi nikaripoti kazini. Kuripoti kazini 17, 18 mimi kwa simu yangu sikuwa na moto, nikaweka simu yangu kwa moto. Kuanzia saa 4 nikapigiwa simu, nikaambiwa mtoto wetu ametuacha. I just faint myself, nilianguka, hata sijui nilianguka namna gani, na pia simu yangu sijui ilianguka namna gani, lakini kwa sababu wakubwa wangu pia walikuwa pale, walinibeba wakanipeleka kwa ofisi, wakanieleza gari itakupeleka pako kwa nyumba. Mimi nilipelekwa kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikapata mama na watu wengi kwa nyumba wanalia. Mimi nilikuingia tu nilianguka chini, hata sijui nilianguka namna gani, lakini nilibebwa nikapelekwa kwa kitanda, kwa nyumba ingine, kwa kitanda nikalala mpaka saa ile mimi nilipata nguvu. Na kuanzia siku hiyo tarehe 20 Disemba nilianza kuzunguka Nairobi. Nilienda kwa Ministry of Foreign Affairs, nikaenda Harambee House kwa ofisi ya rais, nikazunguka kila ofisi nikitaka usaidizi mtoto wangu aletwe kutoka Saudi Arabia. Lakini mimi nikaambiwa mtoto wako hataletwa saa hii kwa sababu kuna sherehe ya Waislamu. Nikasema I should also respect amri ya serikali vile wanasema. Anyway, nimejaribu njia zote, lakini wakati nilienda Depros ofisi yao, wakanieleza mtoto wangu amezikwa huko. Mimi nilikuja na kuwa na maswali, nikauliza PS, nani alizika mtoto wangu na alizika na amri gani na nilisaini wapi? Sasa wakanieleza, sasa saa hii hatuwezi kueleza wewe vile iko, wewe you should cool yourself, wewe utaelezwa baadaye, wacha Christmas hii ya nini ya Islamu iishe, alafu utaelezwa. Na nimejaribu anyway, nimekimbia kwa hizo maofisi, lakini wanasema niongojee. Nikaenda pia nikaongea na Mary Emase, Mbunge wa South. Nikaongea na Omtatah pia na nikaongea na watu wengine pia, lakini wamenieleza niongojee ripoti. Nikaenda Citizen, wakanieleza niongoje ripoti. So I'm now just waiting their report. Kama itakuja, mimi mwenyewe nilisema hata kama mtoto wangu ni mafupa aletwe, hata kama ni sijui ni nini ekubo ni inaitoka namna gani, aletwe. I'm ready kupokea hiyo. Sasa wakati nilikuja hapa juzi, mtumishi wa Mungu kanieleza kuja, sisi tuko tayari kuombea wewe na pia mwili itakuja. But I'm happy, mimi najua I believe in God, mwili itakuja. Ikikuja mimi nitapokea mwili kule uwanja ndege na watu tutalete mpaka hapa, itakuwa sawa. Na pia ninashukuru Mungu kwa sababu wanadamu, sisi wanadamu tunajua msimamo yetu, tunaelewa mtu yule, yaani kuna yule mtu maongeo yake inafanana na yeye mwenyewe, na kuna yule mtu anaweza kuona I should have a respect kwa mambo kama hiyo, na pia pole kwa mambo kama hiyo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio shida imefanya mimi, imeleta mimi nyumbani, lakini I'm happy kwa sababu ya mtumishi wa Mungu is struggling very hard to help me in every way, but I say may God bless you abundantly. Na pia mimi mwenyewe, hata mama amenipigia simu nikikuwa kwa nyumba ya mtumishi hapo, kanieleza wewe iko wapi? Nikasema niko kanisani. Wapi? Mahali unaendanga ukikuja? Nikasema hapana, leo nilibadilisha, mimi niko kwa mtumishi, kwa sababu unajua ni ushuhuda. Huyu mtumishi, mtoto wangu huyu msichana ule amekufa Saudi Arabia, saa hii ndio sasa ingekuwa namba 2 sasa kukufa, kwa sababu mama yake ndiye angetangulia, ndio huyu sasa afate mama yake. Mama yake tulitoa Nairobi kama hako hali mbaya, tukalete hapa, mtumishi ndiye alipeleka yeye Uganda, Tororo, akatibiwa. Naye communication mimi na mtumishi tulikuwa ni kama nilikuwa naweka sijui pesa ngapi kwa simu, kwa sababu ikisema tu mimi nimechukua. Lakini ninashukuru Mungu, alipeleka yeye akatibiwa, akalinda yeye mpaka akalete yeye hapa, mpaka mama saa hii ako sawa, amepona. I'm feeling very very happy nikisema may God bless you man of God. Unajua wakati unakuja hapa, hapa kuna kitu Mungu mwenyewe hapa atakuinua wewe. Hata kama wewe mgonjwa utapona. Kwa sababu mimi sikuwa najua mke wangu atapona, lakini kwa sababu Mungu akagusa yeye, wakapeleka yeye. Hata saa hii kwa mama ya kwangu huwezi kusema against watumishi wa Mungu, utakosana na hawa na yeye. Hata kama ni dada yake, hata kama ni nani yake, utakosana na yeye. Na mimi nashukuru sana na ninasema hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Amen. Na pia nikienda kwa neno Najua nimeimba, nimetoa ushuhuda, mmesikia. Mimi sasa nataka niende kwa neno. Na mimi neno hile mimi huwa natoanga, mimi niko na karani yangu. I'm going just to choose my own general secretary. Yeye kazi yake ni kusoma polepole, kazi yangu ni kuhubiri polepole, kwa sababu mimi ni mzee. Amen. Hebu pigia mzee kama mimi makofi. Iko nini? Amen. Unajua ukiingia kwa nyumba la Mungu, kwa nyumba ya baba yako hapa, hii ni nyumba ya baba yetu. Ukiingia hapa wewe kuwa na furaha. Unajua ukienda pale, wale watu wameweka pombe yao kwa mtungi, wanamurija pale. Au watu wako na furaha nyingine, hata wewe unasema hao ni wandasimu au ni nini? Lakini mtu ya Mungu akiingia ndani ya kanuni la Bwana ni kama ule mtu anasukumwa. Inatakana wewe furahia Mungu akitazama wewe, akiangalia kikwa kule mbinguni, anaona anasema, hapana, watoto wangu wanafurahia kwa neno langu, watoto wangu wananiimbia, watoto wangu wananichezea. Amen.
Amen.
Hey. Kama wewe ulikuwa kwa nyumba ulikosana na mama, sasa ndio wakati wako ya kutubu, ya kusema Mungu, mimi nimekuja miguuni pako, hii shida ambayo niko nayo unisamee. Mungu akikuwa upande yako, anaangalia, anatazama. Angalia ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari ndogo wa 3 inasema mniite nitaitika. Yeye wewe ita yeye, yeye ataitika. Mungu ataitika. Amen.
Amen.
Aha. Mtumishi wa Mungu, wewe ndio nini yangu, wewe chukua Biblia. Hebu fungua nami kitabu cha Methali, Proverbs. Methali mlango wa 16 mstari ndogo wa 2 inasema kitu gani? Methali, Proverbs kwa Kizungu. Sasa wewe unanipeleka polepole kwa sababu mimi ni mzee.
Methali ngapi?
Methali 16 mstari ndogo wa 2. Methali.
Kwa uwezo wa Bwana nitasema na nitasoma.
Yes.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Angalia neno la Mungu inasema njia zote za moto machoni pake ni safi. Hata kama wewe ni mwizi, wewe unasema wewe ni msafi. Hata kama wewe ni mchawi, unasema wewe ni msafi. Hata kama wewe ni msengenyaji, unasema wewe ni msafi. Unasema tu ukitembea kwa barabara, mimi wewe ndio utanieleza nini? Mungu ananijua mimi ni mtoto wake, mimi ni msafi, lakini wewe ni mwizi. Mungu akasema nini hapo chini?
bali Bwana huzipima roho.
Angalia, neno la Mungu inasema bali Bwana hupima roho yako. Hata kama wewe ni mchawi, Bwana anapima roho yako. Hata kama wewe ni mwizi, Bwana anapima roho yako. Anajua huyu mtu roho yake iko namna gani, ni mbaya. Anasema yeye ni mzuri kwa sababu wewe umesema tayari machoni pako wewe unafanya mazuri. Hata kama wewe ni mtu ya kusengenya watu na kusengenya watumishi wa Mungu, wewe unasema basi, angalia mtumishi wa Mungu huyu, hii mfupi, hii mweusi hii. Sasa huyu ni mtumishi aina gani? Huyu mtu unaenda kwa mwenzako unasema unaona, anakula sadaka yetu. Huyu mtu sijui anafanyanga kitu gani? Wewe chunga hiyo, kwa sababu Mungu mwenyewe anakujua. Hakuna msiku Mungu atawacha kujua tabia zako na roho yako vile inakaa.
Amen. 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 Amen.
Hata kama wewe unatusi bwana yako kwa nyumba, unajua kuna wamama pia Akiingia kwa nyumba, wewe unasema mwandasimu ndio nilioa au nilifanya nini? Hii ni kitu gani iko kwa nyumba hii? Yeye amepindua akili yake. Wakati ulitongoza yake kwa mtoto mdogo, msichana mdogo, hata wewe ungesema huyu nimeleta malaika. Yaani ako sasa polepole, kama hata unaweza hata ukisema unyoroshe mguu yako sema toa hii viatu, yeye anapiga magoti chini anatoa viatu. Wacha amee pembe, unyorosee yeye atoe viatu, atakugonga wewe na hiyo viatu. Amen.
Amen.
Ni wakati yako ya kusimama na kusema hapana, mimi mwenyewe sitaki. Hata neno la Mungu inasema njia zetu wenyewe tunasema ni mzuri, hakuna uzuri wewe iko nayo isipokuwa wewe tumainia Bwana. Wewe piga magoti, Mungu mwenyewe atakuinua wewe, atabadilisha maisha yako, utakuwa mzuri. Ukitembea hata kwa barabara, watu wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Unajua kuna mtu hata akitembea kwa barabara yeye ni mtumishi wa Mungu. Watu kwa barabara wanasema hata kanisa siwezi kuenda kwa kanisa hii mtu. Hii mtu kwa kanisa yake ni mnyama, sijui mnyama, sijui aina gani. Hebu uende sasa kwa nyumba yake, anaguruma kama simba. Naye hujue watumishi wa Mungu. Hebu kaa kidogo mchungaji. Unajua mtumishi wa Mungu, sisi tukikua hawa wadada pia wanatuombea. Unajua nyinyi mnasema hawa wadada hawawezi kuombea sisi, wanatuombea. Unajua wanatuombea namna gani? Ukitaka kuona hao wanatuombea, wakati wanatengeneza hata chakula, wanatengeneza sukuma, wanatengeneza kabeji, hawezi kuombea wewe, hawezi. Wewe sasa toka, enda kwa bucha, simama, mimi nataka kilo 2. Yeye anaenda anatoa hiyo kilo 2, anakata kata. Haya, wewe unakuja unabeba kwa hiyo nini? Hebu mtumishi, excuse me, hebu unisaidie hiyo. Unabeba hiyo nini yako imewekwa, hii inaitwa ni namna gani? Wewe unabeba sasa, umebeba wewe unakuja naye. Wewe unajua mama akiangalia huko anasema, haka ati leo anabeba, sijui anabeba nini? Hii ni vitu zake. Sisi watoto wanakaa njaa, hata sisi tunakaa njaa. Hii mtu sasa nini? Basi wakati wewe unakuja ukitaka ujue atakuombea wewe, wakati unakuja tu wewe patia, anakuja. Unajua hawa sio kama wa Uganda. Wa Uganda wanakujanga mbio, anapiga magoti, anasema umwami, lete nichukue, anakubebea wewe. Lakini wa hapa Kenya nani atakukimbilia wewe kubeba? Hakuna. Wewe unaenda naye kwa nyumba, akiweka kwa meza, anakuja anachukua, anasema leo alibeba nini? Anaita kama mtoto, hebu peleka huko, naona baba yako leo amebeba kitu. Akienda akiona nyama anaeleza mtoto, leo baba yako ameleta nyama, nyinyi mtakula. Wacha, ukitaka wapendwa kuona atakuombea wewe. Anaenda na anasafisha hiyo sawasawa, anaenda nawekwa kwa jiko sawasawa, akichemuka hiyo ikichemuka sawasawa, anachukua kijiko kwanza kuonja supu hiyo, maombi jaingia. Anaenda sasa, wakati anatoa kipande kushika tu kuweka kwa mdomo, anasema Mungu nibariki, bariki bwana yangu, hata leo watoto wangu watashiba, hata leo amefanya kitu mpaka hata nitafurahi, watoto wangu leo watafurahi. Hiyo sasa amekuombea wewe sawasawa. Anasema hata kama ni kesho akibeba ingine ni sawa. Eh? Ukikuja na sukuma atatupa. Atasema hii ni nini? Ndio unaona mneno. Hebu rudia hapo, rudia tu kuanzia hapo. Rudia tu mtumishi.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake
Neno la Mungu inasema njia zote za mtu machoni pake mwenyewe ni safi. Hata kama yeye mchawi anaona yeye ni msafi. Hata kama yeye msengenyaji anaona yeye ni msafi. Hata kama yeye ni mwizi anaona yeye ni msafi. Hata ukienda kwa hii barabara, wale vijana waishi wanasema sisi tuko sawa sawa, lakini kumbe yeye ni mwizi, kumbe yeye ni mchawi, kumbe yeye kazi yake ni kusengenyana. Hebu songa, utasikia Mungu anasema namna gani.
bali Bwana huzipima roho za watu.
Angalia, Bwana huzipima roho zetu. Yeye anajua huyu mchungaji ni mchungaji aina gani, huyu mama ni mtu aina gani. Unajua hata sisi wachungaji tunakuanga tofauti. Kuna mchungaji mwingine hata ukiingia kwa nyumba lake unasema hii nani aliweka huyu mtu kuwa mchungaji? Hii ni mchungaji aina gani? Kwa sababu ya nini? Mungu amekupima tayari. Amen.
Amen.
Hey. Hebu songa tena.
Mkabidhi Bwana kazi zako.
Biblia inasema mkabidhi Bwana kazi yako, ile kazi wewe unafanya, wewe kabidhi Bwana. Bwana mwenyewe atapokea hiyo kazi yake, atasikia anasema, basi wacha mtoto wangu nibariki, wacha ainuliwe juu. Lakini wewe kazi yako huwezi kukabidhi Bwana. Wewe ukipata kazi, hata kukuja hapa mchungaji akisema hebu kuja nikuwekelee mkono nikuombee, unasema hata hii mchungaji si anataka tu pesa kwangu, sadaka kwangu. Sasa yeye kwa nini? Kabidhi Bwana kazi yako ile unafanya, hata kama wewe ni mfanyabiashara, kabidhi Bwana. Hata kama wewe ni mtu ya pikipiki, kabidhi Bwana. Kama hao watoto vijana wanakimbiza mapikipiki, wamewacha mambo ya Mungu, lakini kazi yao ni kukimbia kwa barabara na kuibia watu. Nairobi siku ngine Nairobi siku ngine nilikuwa kwa crusade. Sasa watumishi wa Mungu, bishop wangu akasema leo Pastor James ndio atahubiri. Nikahubiri. Vijana wamesimama wanasema, hii kaka mzee hii kaka mzee anahubiri leo nini? Hii mtu sasa ni mtu aina gani? Nikasema Mungu, yule mtu amepanua mdomo yake kuzungumza hiyo, wewe funga hiyo mdomo yake. Unajua siku ingine walipata ajali. Sasa sisi wakati wamepata ajali walikimbia tu wakatumana tu, mueleze watumishi wa Mungu wakuje watuombee. Unajua wakati mimi naenda kuombea yeye, mimi sasa niko na furaha, nasema Mungu umetenda yale ambayo wewe ulikuwa unatarajia. Kwa sababu hao watu ni watu hawakuwa wanataka neno lako. Ni wakati wako ndio hii ya kutafuta Mungu. Unajua ukikuja hapa wewe ujue umekuja kutafuta Mungu. Wewe hujakuja kutafuta mchungaji. Wewe hujakuja kutafuta mtu. Wewe umekuja kutafuta Mungu. Kwa sababu Mungu wakati unalia machozi utaona Mungu mwenyewe. Atakubariki wewe. Mungu atakugusa mahali popote unakanyaga. Mungu atakuwa na wewe. Haleluya. Hebu enda kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari mdogo wa 14. Mimi nitamalizia hapo sasa. Mambo ya Nyakati wa Pili
Yes. Ngapi?
mlango wa 7 mstari mdogo wa 14.
Inasema,
Inasema namna gani?
Hiyo watu wangu walioitwa kwa jina langu
Unaona, Mungu akasema ikiwa watu wangu wale waliitwa kwa jina yangu
watanyenyekea
watanyenyekea kama nyinyi mtanyenyekea na kuomba na kufuata yeye na kuacha njia zenu mbaya ya wizi, ya uchawi, ya kusengenyana.
na kuomba na kunifuata na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
Yeye atasikia akikuwa kule mbinguni, akikuwa kwa kiti chake cha enzi atasikia na kusamea dhambi zenu.
na kuwasamea dhambi zao.
Ile mlikuwa naye mtasamewa. Hata ile ugomvi ulikuwa naye kwa nyumba lako utasamewa. Hata kama wewe ni mchawi utasamewa. Wewe omba tu Mungu. Haleluya.
Amen.
Hey. Hey. Hata sasa nikitembea hapa siku watu wanasema hii kamsee hii. Mchungaji alisema hii kamsee ndio atakuja kuhubiri. Hii kamsee atahubiri kweli. Hii kamsee kafupi mweusi hii atahubiri nini? Neno la Mungu. Kwa sababu wewe sikiza Mungu anataka nini. Hata kama wewe unaona sasa hii kanisa vile mko hapa, nyinyi ndio mtajaza hii kanisa. Kwa sababu wewe kazi yako sasa ni kuenda kulete zile wamesubaa kule nje, wale wako na shida kule nje, wewe ndio unaenda unalete hawa wanajaa hapa. Unajua wakati unalete moja mbili, ushuhuda iko. Anasema kama sio dada yangu huyu, sijui maisha yangu ingekuwa namna gani. Kama sio ndugu yangu huyu, sijui maisha yangu ingekuwa namna gani. Maisha yangu ingekuwa mbaya. Hata mwingine akikuja kwa nyumba lako, unasema kama sio dada fulani huyu, kama sio huyu dada Mary kuleta mimi kwa hii kanisa, sijui ningekuwa saa hii ningepotea. Amen.
Amen.
Angalia mtumishi anatoka hapa mpaka huko inaitwa namna gani? Huko kwa nini? Turkana. Hey. Anaenda kufanya kazi ya Mungu, sio yake. Akitoka hapa akienda huko, akikanyaga huko, hata akienda na wewe mpaka wewe mwenyewe utashangaa, unasema naye kumbe sisi tunacheza huko kosere huko. Kumbe tunacheza kosere. Kumbe kuna maneno hapa. Na yeye anatoka hapa. Sasa hii ni headquarters. Hii ni headquarters. Si huko ndio headquarters sasa. Hii ni headquarters. Ni vizuri nyinyi mshikane mikono, mlete watu sasa. Sio mchungaji alete watu. Wewe lete rafiki yako moja, ule alete mwingine, utaona Mungu akitenda mambo makubwa. Amen.
Amen.
Hebu uendelea kidogo.
Anasema sasa macho yangu yatafumbuka,
Yaani macho yake itafunguka, yaani ataanza kuangalia mambo yako, ataanza kuangalia shida zako, ataweza kuangalia kilio chako
na masikio yangu
na masikio yake.
maombi ya watu.
Masikio yake atasikia. Hebu mpigie Bwana makofi. Hapana mimi. Mimi sijasema unipigie, unapigia Mungu Baba yetu kwa sababu yeye amekutuma wewe hapa. Amen.
Amen.
Ni wakati yako ya kusimama. Simameni mara tumtetee Baba Yesu. Simameni mara ndugu tumtetee Baba Yesu. Simameni mara tumtetee Baba. Unajua ni wakati wako ya kutetea Bwana. Ni wakati yako ya kutetea nyumba yako. Ni wakati yako ya kutetea maisha yako. Wewe sio wakati yako ya kusubana na kukimbia kwa nini inaitwanga nini, kwa chang'aa, sijui kwa busaa. Jana tulikuwa na nini hapa kwa ndugu yangu John Mabere.
Walikuwa wanalete ng'ombe. Sasa jioni akanieleza mtumishi wewe kuja, tuko na wageni. Mimi nikaenda. Kuenda nikauliza John, mimi nitakaa wapi? Kwa sababu niliona hapa iko mtungi. Haya, kwa ile nyumba ingine iko mtungi. Watu sasa, hata watu wa Matai wamekaa pale wana kunywa hiyo. Mimi nikauliza, ndugu, sasa mimi nitakaa wapi? Akasema hapana, mimi nitakupeleka wewe kwa nyumba ya shemeji yako huko. Nikasema labda huko pia kuna kitu kama hiyo. Akasema hapana, huko hakuna. Mimi nikapelekwa hapo nikakaa. Mimi nikasema hapana, mimi nakimbia kwa nyumba, mimi niko na wageni. Nilienda sikurudi huko. Ndugu yangu alienda huko akalala huko, sijui akarudi saa ngapi. Hata nilicheka nikauliza ndugu yangu. Akasema mimi naenda kanisa. Nikasema naenda kanisa gani? Sasa wewe ulilala wapi? Ni wakati wako ya kuangalia na kutazama maisha yako. Maisha yangu ninatetea nani Baba? Kwangu mimi ninatetea Yesu atawale. Maisha yako lazima utetee Yesu atawale. Nyumba yako lazima utetee Yesu atawale hiyo nyumba. Amen.
Amen.
Ni wakati yako ya kusimama, ni wakati yako ya kutukuza Bwana. Hata kama wewe ni mama umeolewa, weka hapo kwa nyumba lako. Wewe ndio utainua nyumba lako, sio kuweka mguu ingine nje, mguu ingine ndani. Wewe utafunja nyumba hiyo kamili, na wakati utafunja, wakati unarudi mzee hapa anasema ai, nimechoka kupiga kwa jikoni, wacha mimi nitafute mama mzee akuja nipigie. Alafu ukisikia wewe unaanza, nilisikia huyu alilete nini, alioa mtu mwingine, mimi naenda kufukuza yeye, mimi nitaenda. Wewe ulikimbia kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe uliharibu maisha yako, uliharibu njia zako. Amen.
Amen.
Wewe simama imara, geuza nyumba yako ikuwe nyumba. Kuna ndugu yangu mwingine hapa hapa tu Kibera nini hapa na hapa Kosera hapa tu. Siku moja alikuja Nairobi. Kukuja Nairobi, mimi nikaeleza leo wacha mimi, nikaeleza mama, wacha mimi nitengeneze chai. Mimi leo nitataka kutengeneza chai very smart. Tukunywe na semeji yako pia. Mimi mtumishi nikaenda nikachukua gas cooker, nikawakisha, nikaweka sufuria, nikaweka chai mzuri. Sasa nikaleta hiyo chai, nikauliza mama, utakunywa chai? Akasema nitakunywa. Mimi nikakuja, mimi nilieleza yeye, it is me who is serving you today, not you to serve me. Basi mimi nikachukua nikaweka kwa meza. Unajua ndugu yangu aliniuliza nini, alisema wewe mama amekuoa, hii mtu aina gani? Wewe unaenda unapigia mimi na mama chai wewe. Hata hiyo chai sasa sitakunywa. Nikaeleza yeye, asante kwa sababu hutaki kunywa, mimi nikunywe nisibe. Kuanzia siku hiyo mpaka sasa ananiogopa, nasema hapana, wachana na huyu, wachana na huyu. Kwa sababu ya nini? Upendo ya nyumba. Hey, hata wewe ndugu, unajua kuna wandugu, sisi wandugu pia wa kugeuza sura. Wewe ni mtu blaka kama mimi, wewe unataka kugeuza sura yako kuwe mweupe kwa sababu ya hasira. Wewe unaenda unaona mama huko, wewe unakunjia mama uso. Kwa nini ukukunjia yeye wakati ulikuwa natongoza yeye? Ulikuwa mdogo na yeye alikuwa mdogo, kwa nini hukukunjia yeye? Saa hii sasa ndio imekuwa namna gani unakunjia yeye? Usindwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe saa hiyo wewe simama imara. Hey. Simameni imara Baba tumtetee Baba Yesu, simameni imara ndugu, tumtetee Bwana Yesu, simama imara tumtetee. Yaani ukiimba hiyo, hata mimi nikiimba hiyo mimi nasemaga kama ningekuwa na kitambi ingekuwa mzuri, kwa sababu kitambi ndio ningesukuma tu namna hii. Mimi nasungusa tu kitambi pole pole. Amen. Amen. Inakuwa namna hiyo. Sasa hata kanisa hii ni nyinyi ndio mnatakana muinue kanisa. Sio mtumishi ni mtu ako, yaani ako kwa njia huko na huko, huko na huko. Sasa ni nyinyi tu ndio inatakana muinue kanisa. Nyinyi mlete watu, muongee na watu. Unajua kuna watu wengine mpaka uongee na yeye ndiye atakuja kanisani. Na kuna mwingine mpaka hata atakuletea matusi, lakini wewe kubali hiyo matusi yake. Utaona yeye mwenyewe akikuja kanisani, wewe sasa unacheka. Kama mimi Okware nitacheka, nasema ai, kumbe soma ile kinasoma. Kumbe yeye Mungu anafanya kazi sawa sawa. Unaona nimeleta ndugu sasa amebadilika. Amen. Yeah. Mimi Nairobi nilipoingia Nairobi, niliingia Nairobi 1986. Ndio nilianza kufanya kazi Nairobi. Lakini kazi nilianza 1981. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya serikali. Sasa nikaingia kwa kampuni, nikatoka huko. Sasa mimi nikiingia huko kwangu mahali ninakaa, nimekaa na watoto, nilikaa na watoto 28 in number. Hata kuna wengine hapa ni wakubwa. Kama huyo ya John Momeri, si ni mkubwa? Mimi alipitia kwa mkono yangu. Kama huyu ya Vincent anaitwa Paul, kwa mkono yangu alipomaliza form 6 kwa mkono yangu. Aya, ukienda kwa Petero huko chini, watoto wawili kwa mkono yangu. Ukienda huko chini. Lakini mimi nasema Mungu ni mzuri kwa sababu Mungu alinde watoto wetu. Hey, hapana kuwa wewe unakuwa mtumishi wa Mungu ambaye hata wewe hata maji kwa nyumba wewe muta kunywi. Unajua ukitaka kujua huyo ni mtu aina gani, wewe enda jioni jioni kitu kama saa 3 usiku tu hapo, alafu gonga mlango. Ukitaka kujua hiyo nyumba iko namna gani, kama wameweka ugali kwa meza na nyama, atasema mama atasema, ni nani? Ni mimi Okware. Nataka namna gani? Mimi nataka mtumishi wa Mungu. Hayuko. Huyu mtumishi hayuko. Na ndio ananyorosa ugali, amejificha sasa. Hataki aonekane. Sasa wakati yeye utagundua, unajua ni vizuri ukipata nyumba ile iko na nini, inaitwanga namna gani hii, ukiweka macho namna hii unaona pale. Mimi nikiangalia mimi nasema si ndio huyu anakaa? Amen.
Amen.
Hey. Ni wewe tu kusimama kwa Mungu, kwa sababu Mungu amekuweka wewe. Wewe ni mtoto wake. Wewe ndio inatakana usimame imara. Hebu maliza.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili
Yeye alichagua nyumba hii akatakasa hii nyumba.
jina langu lipate kuwako huku milele.
Unaona hii nyumba, yeye amechagua hii nyumba. Sasa jina lake liko hapa hata milele.
Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima.
Unaona macho yake itakuwa hapa, hata moyo yake iko hapa milele. Hata wewe ukikuja na mambo yako na ujuaji yako, ati unakuja kutoa, wewe utatoa nani? Hakuna.
Utatoa Mungu hapa. Mungu anasimama kwa sababu hii ni nyumba yake. Hii madhabahu ni yake. Hii madhabahu hii ni yake. Hata saa hii anajua uko anasimama kwa madhabahu yangu. Anatangaza jina langu kwa madhabahu.
Anasema naye ukienda mbele yangu kama ulivyokwenda Daudi baba yangu, ufanye sawasawa na yote niliyoamuru na kusikia sheria zangu na hukumu yangu, ndipo nitakathibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako kama nilivyoagana na Daudi baba yako.
Amen. Hebu simama juu sasa. Simama. Oh, Baba wa mbinguni, hakuna baba kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wa mbinguni,
Hakuna kama wewe
Baba
wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh, Baba yangu wa mbinguni, hakuna leo kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe
Baba
wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Unajua maisha yetu Baba, hakuna baba kama wewe. Unajua shida zetu leo, hakuna baba kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Oh,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
oh, oh, oh. Hey, Baba kweli wewe unajua manyumba zetu. Baba yetu wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe
Baba wa mbinguni,
hakuna kama wewe.
Oh, Baba yetu unajua Baba, sababu zetu kweli Baba, unajua kilio chetu leo, hakuna baba kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Oh,
Hakuna kama wewe
hey,
Baba wa mbinguni,
hakuna.
hakuna kama wewe.
Oh, Baba yetu unatujua kweli, hakuna Mungu kama wewe.
Baba,
Watoto wetu unajua kweli Baba, hakuna leo kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Ah, kama wewe Baba,
Hakuna kama wewe Baba wa
mbinguni,
hakuna.
hakuna kama wewe.
Mimi nataka sasa wewe mwenyewe inua mkono yako, zungumza na baba yako, eleza yeye shida yako. Mimi sijui shida yako ambayo wewe iko nayo. Wewe ongea na yeye mwenyewe, atasikia akikuwa katika kiti chake cha enzi, ataelewa shida zako zote na atasimama na wewe kila wakati. Hata mimi nitajua ya kwamba Mungu ananilinda, hata ile shida ambayo niko naye Mungu atamaliza, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu, hakuna Mungu yeye kama yeye. Yeye ndiye anajua kilio changu, yeye ndiye anapangusa machozi yangu katika jina la Yesu Kristo. Tazama siku ya leo tumesimama mbele yako, tunakuabudu wewe Baba, tunapigia wewe magoti Mungu wetu, kwa sababu wewe ndio mfalme mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Tazama watoto wako siku ya leo wamesimama mbele yako, wanalia shida zao katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe Baba yangu. Tazama wakati huu ni wakati tumeona utukufu wako na rehema zako zote katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila ngome za shetani, Shetani ibilisi na kazi yake na mipango zake zote ninashusha chini ya miguu zangu katika jina la Yesu Kristo. Shetani upate kushindwa, shetani na kazi yake, shetani na mipango zake katika jina la Yesu Kristo. Simama na sisi Baba yetu, kwa sababu wewe ni Baba, hakuna mwingine kando na wewe. Wewe ndio kimbilio la maisha yetu. Wakati tunainama Baba, wakati tunainua mikono zetu, tunakujua wewe Baba yetu, tunakulilia wewe Baba. Wewe pangusa machozi yetu Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Oh, asante mwana wa Mungu, asante Baba yangu, kwa sababu wewe ni Baba, unanijua Mungu wetu wa Israeli kwa shida ambayo ninapitia, unaelewa Baba yangu, ninakuhitaji wewe kila wakati Baba, wakati wote ninapiga magoti, ninakuita wewe, kwa sababu Mungu wangu, ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari dogo wa 3 inasema tuite wewe, wewe utaitika na utatuonesha sisi mambo mazito sisi tuko tunajua. Hata siku ya leo tunakuja mbele yako, tunainua sauti yetu, tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Jehovah.
Oh, Baba yetu, tazama watoto wako. Wewe linda kila nyumba Baba, ingilia kila nyumba Baba. Baba, inua watoto wadogo, inua hata watoto wako huko shule, inua watoto kwa manyumba Baba, inua hata wadada Baba, inua wapendwa Baba, hata watumishi wako Baba, patia hawa nguvu Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunalia mbele yako, tunasema Baba yetu, hakuna baba mwingine kama wewe. Wakati tunalia Baba, wewe unatupangusa machozi, hakuna baba yangu mwingine kama wewe. Tunajua Mungu wetu, hata kama adui wetu siku ya leo wanatutafuta Baba, hawatatuona tena, hatatuona tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Oh, asante mwana wa Mungu, asante Baba yetu, kwa sababu natujua Baba, hata kama adui yetu wanatajiria kuangalia sisi, hawatafikia sisi, kwa sababu wewe utazuia, wewe utapiga hawa katika jina la Yesu Kristo. Tazama siku ya leo ni siku ya hekalu lako, tumesimama hekaluni mwako tukitukuza jina lako. Wacha jina lako inuliwe juu, wacha jina lako litafutwe katika jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa Baba, bariki watumishi wako siku ya leo, hata wakati wanasimama madhabahuni mwako, wewe simama na hawa katika jina la Yesu Kristo. Hata wale wapendwa ambaye wako kando, wako nje, wewe sukuma hao, lete hawa hapa ndani, kwa sababu wakuje kutafuta neno lako, wakuje kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Hata wachawi Baba yetu wa mbinguni wawache mambo ya uchawi, waache kutafuta uso wako. Hata waizi wawache mambo ya kuiba, wawache Baba yetu, kwa sababu wewe ndio Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu, hebu inua mikono zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele yako Baba yangu nikisema, Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tazama watoto wako wamesimama hekaluni mwako, wanainua mikono zao Baba yetu. Bariki manyumba zao Baba yetu, bariki maisha yao Baba yetu, kwa sababu wewe ni Baba mkuu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna yule tunaweza kulinganisha na wewe Baba yetu. Tazama siku ya leo, hata mtumishi wako ambaye wako hako hapa, hata wakati anatoka hapa naende huko Turkana, wewe tangulia mbele yake na nyuma na kando kando ya mwili yake. Akifika akikuwa salama salamini, atakushukuru wewe na pia atakuinua wewe. Hata mimi nikitoka hapa Baba yangu, ninaingia kwa gari kesho, nikienda sehemu za Nairobi, wewe tangulia mbele yangu Baba, hata nyuma, hata kando kando ya mwili yangu.
Nikifika nitakushukuru na pia nitakuinua jina lako, kwa sababu ninajua wewe ndio Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Ninakataa kila ngome zote za shetani ibilisi na kazi yake na mipango zake zote, ninashusha chini ya miguu zangu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Shetani apate kushindwa. Shetani huna uwezo, una mamlaka ndani ya maisha ya watoto ya Mungu, kwa sababu sisi tukisimama tunasema Baba yetu, wewe ndio ulituumba Baba, ukaumba mbingu na nchi, ukaumba kila kitu kwa mfano wako, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Asante Yesu. Asante Bwana.
Tazama siku ya leo, hata uliumba hata wanyama, hata uliumba kila kitu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Asante Jehova Jireh. Asante Mfalme mwenye enzi. Asante kwa upendo wako Yesu.
Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.
Ndiyo Bwana. Amen.
Amen. Asante Bwana.
Mstari wake ni wa 20. Kama umepata, wacha nisome. Biblia inasema hivi 21 22. Maandiko inasema kwamba hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla ya kuchukuliwa mimba. 22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo desturi ya Musa, walienda naye hata Yerusalemu amweke kwa Bwana. Alafu mstari wa 23, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyo nenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwepo na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba ataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho na wale wazazi waliomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema. Sema amen.
Amen.
Sasa nataka kuzungumzia tu muda mfupi kwa sababu hii sherehe ni ya ndugu wetu Tony pamoja na mke wake, na lazima watoto ambao wanasaliwa waweke wakfu katika kanisa la Mungu. Biblia inasema kwamba walimpeleka hekaluni, na nashukuru kwa sababu leo tuko na mtoto, hata kama wajaniambia jina, sijui anaitwa nani.
Wako wapi?
Ehe, asante sana kwa sababu nilikuwa natarajia uwe hapa. Mtoto anaitwa nani?
Leila Abian.
Leila Afya. Hii jina ni ngumu sana lakini nitajaribu. Sema amen. Kwa hivyo kanisa la Mungu hapa tuko na baba na tuko na mama wote ambao wameweza kuleta mtoto nyumbani mwa Mungu. Na Biblia inasema kwamba wakaweka huyo mtoto wakfu, wakamuombea. Ni kwa nini tunaombea watoto? Watoto tunawaombea kwa sababu familia ambayo tunatoka, wengi tunatoka kwa familia ya miungu. Tunakemea madhabahu, roho ambazo zinafanya watu wasifanikiwe, zikatoke katika maisha yetu ili tukaweze kufanikiwa. Wengi wetu tungetangulia kanisani tuombewe, pengine tungepika hatua kitambo, lakini kwa sababu ya kuchelewa, wazazi wetu hawakujua Mungu. Leo hii tuna bahati kwa sababu watu wengi wanaingia kanisani. Kwa hivyo unapopata mtoto, ni vizuri peleka mtoto kwa madhabahu, mtoto aombewe, mtoto awekwe wakfu katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa nataka ninene na wazazi, mtoto anapoletwa kanisani, tafadhali tusikimbie kwa wakanga, tusikimbie kwa miungu, tusiende kuabudu miungu. Wacha Mungu akafanye kazi yake katika hawa huyu mtoto. Sema amen. Naomba nipokee huyo mtoto na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Lete tu huyo mtoto.